Leo tunatupa katika shule moja ya Telford. Ni Miss Amanda akiongea na wanafunzi wake leo paredi. Miss Amanda anawaambia wanafunzi wake anatumaini kwamba kila mmoja ana furaha na hii safari ambayo itakuwa ni ya kipekee sana kwao. Jamali akauliza kama wanaenda na mabegi ya nguo. Miss Amanda akasema kwamba hapana, hawatakiwi kubeba mabegi ya nguo kabisa. Tessa akauliza kwamba kwani tunaelekea wapi? Miss Amanda akasema ni swali zuri sana Tessa. Tunaelekea sehemu ambayo ni watu wachache ambao walishawahi kufika huko. Ni msitu mzuri sana wa asili wenye mandhari yake ya kuvutia. Wengi wanauita ni msitu wa kunong'ona, yani Whispering Wood. Kenneth akauliza msitu wa kunong'ona? Ndiyo, nadhani ulisha kusikia katika hadithi. Kenneth akasema wanasema ni wa ajabu, wengine wanadai kuwa ni wa laana. Tessa akasema ndiyo, tunaelekea katika msitu wa ajabu. Kinachofuata ni mizimu na majini. Ha? Ni mizimu na majini? Yaani Kanga anashangaa. Miss Amanda akawauliza kama wapo tayari kwa safari, wote wakakubali, ila isipokuwa tu Kenneth. Yeye akasema kwamba hayupo tayari kwa safari. Basi wanaopanda wapande kwenye gari twende. Lakini Kenneth ana mashaka sana na hii safari, hatujui ni kwa nini, ni kama vile anataka kubaki, lakini ikabidi tu aungane na wenzake. Basi bwana, chuma ikawaka, watu wakaingia pori. Sasa wakiwa katikati ya safari, mara gari ikaharibika. Hivyo dereva akashuka ili ajue tatizo ni nini. Mrs. Amanda akamuuliza Jide kwamba kuna shida gani. Jide akasema hata yeye mwenyewe haelewi kuna shida gani katika hii gari. Akasema ngoja ajaribu kuwapigia ofisi ya kampuni yao waletewe gari nyingine. Mrs. Amanda akasema hakuna shida, basi piga. Kichupa chetu kinaenda kwa jina la Whispering Woods, yani msitu wa kunong'ona. Na hii ni MTZ94, hivyo usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Turn notification bell ili uwe mwanachama wa MTZ94. Na mimi storyteller wako Rama Mtanzania. Hivyo chili katika kiti chetu cha familia. Basi bwana, wakawa wameletewa gari nyingine, basi chuma ikawaka. Lakini kuna sauti ya Miss Amanda ilikuwa ikisikika ikisema kwamba hii safari ni kwa ajili ya elimu ya shule na wala sio kwa ajili ya pati. Hivyo anawaambia wanafunzi wake wawe pamoja na wawe makini sana. Sasa wakiwa kwenye gari, Tessa anawaza kuwa wakapiga picha waweze kuposti Instagram. Lakini kwa upande wa Kenneth, yeye bado ana mashaka sana na hii safari. Mr. Jide akamwambia wasijali, kama ni barabara basi iko fresh kabisa. Kenneth akasema kwamba hii sio kwa ajili ya barabara, ni kwa sababu ya huo msitu wanapoelekea. Lakini kila mmoja kwenye gari anampuuzia Kenneth. Sasa wakati wamefika maeneo haya, kuna moshi ukawa umetanda. Hivyo dereva ikabidi asimamishe gari, na hii yote ni kwa sababu haoni mbele vizuri. Lakini ukitizama vizuri kwenye huo moshi ni kama kuna viumbe viwili vinaonekana hivi. Sasa ile dereva anataka kuondoka, Kenneth akasema kwamba wasipite hiyo njia, lakini Miss Amanda akawa amemtuliza pale. Basi bwana, dereva akawasha chuma ikaondoka. Sasa wakati wamefika tena hapa mbele, gari ikazingua. Hivyo Jide ikabidi tena ashuke angalie tatizo ni nini. Miss Amanda akauliza tatizo ni nini? Jide akasema ile gari ya mara ya kwanza iliharibika na hiyo amenipa nayo imeharibika. Basi Miss Amanda akawaambia wanafunzi wote watulie. Tessa akasema labda tumpigie bosi mwenye gari, huenda tukapata gari nyingine tena. Amanda akamwambia Tessa, inatosha bwana. Kenneth, unafikiria ni njia gani ambayo tunaweza tukapata msaada? Kenneth akasema njia pekee iliyobaki ni kutembea tu kwa miguu, kwa sababu gari haiwezi katembea tena. Lakini punde kuna hawa mapacha wawili wakawa wametokea hapa. Kenneth akawa amewaona, lakini mtu mwingine hawaoni kabisa. Akasema wanakuja. Gari zima likashtuka. Madam akasema, Kenneth unaongea kuhusu nini? Kenneth akasema ameiona mizimu. Kenneth akasema wana njaa, tena wana njaa sana. Ana akawa anaogopa, huyu mtu ana shida gani? Katesa akasema labda anahitaji mtu wa kuyatoa hayo mapepo. Amanda akasema jamani, kila mmoja twendeni kwa mguu. Basi wanafunzi wote wakashuka kwenye gari kuianza safari, na kiongozi wao mkuu ni Miss Amanda. Sasa wakiwa wameingia ndani ya msitu, kuna jicho la kiumbe hapa linaonekana likiwatizama. Lakini mtu wa mwisho alikuwa ni Kenneth. Alivyofika hapa akawa amesimama, akahisi kabisa hapa kuna kitu hakipo sawa. Kwani huyu Kenneth ni nani? Tutajua tu. Na hii mitaa kuna joka kubwa sana linaonekana. Unaambiwa siku hiyo walitembea sana mpaka kiza kikaingia. Sasa wakati wamefika hapa, Miss Amanda akahisi kama kuna kitu, lakini kiana kenyewe kinajisnap tu hapo naambiwa. Mara Amanda akakivuta, ikawa kinajipangusa pale. Unaambiwa wanafunzi wengine hapa nya debe. Kuna mwenzao mmoja akasema kuna kitu amekiona. Kenneth akasema jamani, mtulieni. Akawaambia kwamba hii sehemu imeungana na hiyo mizimu. Sasa kuna huyu bidada akawa anaogopa huko amemkumbatia huyu mwamba. Kana akasema hivi nyie mnadhani na sisi hatuna kwetu eh? Miss Amanda akasema kwamba hapa panaonekana ni paajabu sana. Hivyo inabidi tu tuendelee Kenneth. Yeye ana ni selfie tu naambiwa hajali wala nini. Tessa akasema tufanye kama alivyosema Miss Amanda, tuondoke hapa. Ikabidi tu waondoke. Sasa hapa mbele wakakutana na sehemu ya mahame. Kulikuwa tuna pagara hapa ambalo halina watu. Sasa wengine wakataka waende kwenye hilo pagara, lakini Kenneth akawa amewazuia, akasema eneo hili lina connection na mizimu. Jordan akauliza wewe umeonaje? Hivi mnaweza mkalisikiliza hata mara moja? Lakini Miss Amanda akawaambia waende tu, pale hamna mtu yoyote. Basi bwana, ikabidi tu waelekee eneo la tukio. Wengine wanalia hao, lakini kwa upande wa Ana yeye ni sherehe tu mzee. Sasa walipofika hapa, ikabidi wakague kama ni salama kwa upande wao.
Sasa Kenneth akaona uso wa kinyago hapa mlangoni. Sasa ile anataka kushika, Miss Amanda akamsemesha. Na wakiwa ndani ya hili pagara, Miss Amanda akasema, wote mnatakiwa kukaa humu na msifanye chochote. Lakini kuna wengine wana njaa wanadai kwamba wanahitaji chakula. Upande wa Ana tu yupo mjini Instagram anakula viewers. Baada ya masaa machache kila mmoja akawa ametulia hapa. Lakini Kenneth akawa amekuja akamwambia hii sehemu sio salama kabisa. Tumekosea eneo husika. Ana akasema, Kenneth, tumekosea kivipi? Tizama hii sehemu ni nzuri kabisa. Na hii safari tumekuja bure. Hivyo hakuna mtu yeyote uliyeweza kumlipia katika hii dunia. Labda msitu wa roho au wa mizimu. Ha! Kisha akacheka. Tulia kidogo Kenneth. Hata nikifa angalau itaandikwa. Tesa alikufa akitoa utani ndani ya msitu wa kutisha. Ile anacheka tu basi na mizimu na yenyewe ikaitikia pale. Unaambiwa waligawa maeneo, kila mmoja alikula speedometer. Ilitoa sauti za cheko mpaka wao wote wakakimbia. Sasa ilivyofika usiku mwingi, wakawa wameweka kambi hapa, wakawa wamewasha moto kwa ajili ya kujilinda na wanyama wakali. Sasa muda huo huo Miss Amanda akaja kuwapa taarifa kuwa dereva ameondoka na gari. Una maana gani kusema wameondoka? Nilirudi tulipowaacha, hakuna mtu wala Taya Max na yeye hayupo. Mlikataa? Ndiyo, mlikataa. Niliwaambia wote ninyi. Niliwaambia nyote tusije hili eneo, lakini hamkutaka kulisikiliza kabisa. Sasa wakiwa wamekaa hapa, Miss Amanda anagundua kwamba mwenzao mmoja hayupo. Hivyo akasimama na kuuliza kwamba Ana yuko wapi? Ninasema kwamba Ana yuko wapi? Miss Amanda, huyo ameshaondoka huyo. Ho? Ameenda wapi tena? Kenneth, unajua kama amepotea si ndio? Kila kitu huwa kwa ajili ya starehe yako. Labda ulimtisha akaondoka. Sikumtisha mimi. Huu msitu unamuondoa mmoja baada ya mwingine. Oh, tafadhali, acha ujanja wako. We ni kama nabii, si ndio? Huu ni ujanja wako mwingine. Miss Amanda ikabidi aliingilie kati hili awanyamazishe, maana huu sio muda wa kurumbana kabisa. Amanda ikabidi aende kumtafuta Ana. Baada ya masaa machache, Amanda akagundua kwamba mtu mwingine hayupo. Hivyo akauliza, kuna mtu yeyote aliyemuona Jordan? Aliniaga, aliniambia kwamba anaenda kujisaidia. Huyo hayupo tena, ameshachukuliwa. Hey, kivipi? Kachukuliwa? Kivipi? Kenneth akasema roho za huu msitu zinamchukua mmoja baada ya mwingine. Au Kenneth ndio anawaua wenzake? Mbona kila kitu anakijua? Miss Amanda ikabidi anyanyuke kwenda kumtafuta Jordan. Miss Amanda alipofika hapa akawa anajiuliza, Jordan na Anna wamepotea kivipi na ataenda kueleza vipi kule shuleni? Mara ghafla Miss Amanda akasikia sauti ya Kenneth ikimwambia kwamba Miss Amanda, unatakiwa kuondoka hapa. Akasema, Kenneth, huu sio utani. Acha utani wako basi. Mara ikajirudia tena. Miss Amanda akagundua kwamba sio utani, hivyo akala kubwa. Unaambiwa alikuja speedometer mpaka kwa wanafunzi wake huku. Sasa kesho yake asubuhi na mapema, watu wanne ikabidi kwenda kuwatafuta wenzao, yani Anna pamoja na Jordan. Sasa walipofika eneo hili wakahisi kama kuna kitu hivi. Hicho ni kitu gani? Nimeona kama glove. Ndiyo, hii ndiyo sehemu niliyoiona kwenye maono yangu. Glove inawezekanaje? Namaanisha kwamba ni nani aliweza kuja kuzika mtu katikati ya msitu? Kenneth akasema hapa walizikwa watoto wawili mapacha. Alafu ana hasira. Hii sehemu haiko salama kabisa, hivyo tunatakiwa kuondoka. Mara mshikaji naye hapa kasikia kishindo. Kuna kitu nimekisikia hapa. Jamani tafadhali, huo ni upepo tu Kang, usiruhusu kutawale. Kenneth akasema huo sio upepo, hivyo wanatakiwa kuondoka. Basi wakaondoka pale eneo la tukio. Sasa wanafunzi wote wakiwa wamekusanyika eneo moja, Miss Amanda akawaambia kwamba tuna mengi ya kujifunza katika huu msitu, hivyo kila mmoja anatakiwa afungue akili yake tu. Sasa Kang akaona shingo ya Jordan kuna kitu kinajichora kichawi, lakini sio Jordan tu. Kang akaanza kumkagua kila mtu, akagundua hata yeye mwenyewe ameshachorwa mkononi mwake. Sasa kuna wanafunzi baadhi wakawa na hiyo alama ya kichawi na inafanana kabisa na hiyo nembo ya kwenye kinyago cha mlangoni. Kwa hiyo hiyo alama ipo kwenye shingo yangu, si ndio? Kenneth akasema kuna alama inawekwa juu yetu. Ah, tafadhali unawatisha wote, acha kututisha bana. Tesa inatosha. Kenneth, vipi kuhusu hiyo alama? Akasema kwamba kwa sasa bado hajajua kabisa juu ya hiyo alama, kwa hiyo itatukosti. Pale pale hali ya hewa ikabadilika. Baada ya masaa kadhaa jua likawa limezama. Sasa Kang na Jordan wakawa wanaongea hapa pembeni. Mara ghafla zikatokea zile roho mbili za wale mapacha. Unaambiwa Jordan na Kang waliagawa maeneo mzee, yaani ni speedometer tu unaambiwa. Sasa baada ya muda wakiwa wamekaa wametulia hapa, Kenneth akawa anasinzia, akaanza kuota ndoto. Akawaota wale mapacha wakisema kwamba hatutakuwa wanyonge tena kamwe, watajutia kile walichokifanya. Kisha wakamuonesha maono ya sababu ya wao kupelekea kifo chao. Ilikuwa ni hivi, kuna siku wana kijiji walikuwa wakiwakimbiza na hatujui sababu ilikuwa ni nini, hivyo walijaribu kujiokoa kwa kwenda mbali, lakini mwisho wa siku mbio zao hazikusaidia chochote, hivyo wakawa wamekamatwa. Baada ya maono tunarudishwa kwa Kenneth. Ee Mwenyezi Mungu, usaliti na madaraka uzaa nguvu.
Pale pale tunarudishwa live. Kenneth ndo anashtuka sasa. Kenneth, umeona nini? Kenneth ikabidi awasimulie kila kitu alichokiona ndotoni. Jordan akauliza kwamba ina maana hizo roho zimekuja kulipiza kisasi. Sasa kesho yake asubuhi kuna huyu bibi akawa analalamika kwamba ameibiwa mkate wake na anayemlaumu ni Kang. Sasa wakati wakiendelea kuzozana, mara kuna jua likadondoka chini. Saa ngapi lisiwafate? Unaambiwa walinunua pijo hao, miguu yao ndio iwaokoe. Unaambiwa walikimbia mpaka hee. Sasa Miss Amanda akawa anawatuliza watulie. Kenneth na yeye akawaambia kwamba wanatakiwa kutulia kwa sababu mizimu ina hasira sana. Kwa hiyo tunatakiwa tutulie. Hivi tunawezaje kutulia sehemu ya mizimu? Wakati wanaendelea kubishana tena, mara lile jiwe likataka kushuka tena. Unaambiwa wanafunzi wote walinunua pijo hao. Hey. Sasa wakati wamerudi kwenye haya makazi, Kenneth akasema kwamba wale mapacha wameamua kulipiza kisasi kwa usaliti waliotendewa. Kwa hiyo tutafanya nini sasa? Tunalazimika kuvunja laana iliyotukumba. Hey, kivipi? Hii haina cha vipi. Plani nzuri sana. Genius. Eh? Kenneth, usijali, tutalitafutia suluhisho pamoja. Mnajua nini? Siwezi nikabaki hapa nikafa. Na kama kuna mtu anahitaji kufa, basi anifuate mimi. Tessa ikabidi tu avunje kundi aondoke na wengine. Kana na Kenya, siwezi mimi kufa. Huku kana yeye. Sasa wakati Tessa amejikataa na kundi lake, wanatafuta njia ya kurudi nyumbani. Huku nyuma kuna zile roho mbili zilikuwa zikiwafuatilia. Sasa ile wamefika mbele hapa, kuna mti ukashuka mbele yao. Hey, kila mmoja akaishikilia roho mkononi. Tessa, nadhani Kenneth alikuwa yuko sawa, hata usiogope. Twendeni njia hiyo huku. Hey, ile kwa mbele tu wakakutana tena na zile roho. Unaambiwa kila mmoja alinunua pijo. Mbona ubishi uliwaisha? Huku hapo kwenye hili pagara, kinyago kikawa kinatoa moto machoni. Sasa Miss Amanda na vijana wake wakawa wanapanga jinsi ya kutatua hili tatizo. Mara kuna kitu kama moto kikawa kimemvaa Jordan. Unaambiwa alipiga kunga huyo kama mbuzi, na kila aliyekuwa akimsogelea nacho. Una shida gani wewe?
Ulijichanganya ukatoka kwenye njia na ukaingia na usaliti wako kama sumu, na sasa umekitimiza kile ulichokipanga tangu mwanzo.
Jordan, nadhani unanisikia. Pambana, pambana.
Kijana mpuuzi sana wewe. Sisi sio yeye, sisi ni wale mapacha.
Miss Amanda akasema mwacheni.
Tutahakikisha unalipia kwa mateso uliyotufanyia toka hapa nyumbani kwetu.
Mara pale pale kile kitu kikaanza kumtoka mshikaji mwilini mwake, nguvu zikamwisha akazima. Punde Tessa na wenzake spidimita wakawa wamerudi. Unaambiwa wanahema kishenzi, hawaamini kabisa kilichowakuta huko. Sasa usiku wake Jessica na wenzake wakiwa wamechili hapa, Jessica yeye ni mama kula kula tu unaambiwa. Lakini punde kitu kama moto kikawa kimetokea hapa, ni zile roho mbili hivyo zikawaingilia hawa wanafunzi wawili. Baada ya hapo wakanyanyuka, kisha wakawa wanatembea wenyewe tu bila kujitambua. Sasa Jessica akawa anashangaa hawa wanaelekea wapi? Mara ghafla na yeye kama moto ukawa umemvaa mwilini mwake, alipiga ukunga mzee mpaka wote waliopo ndani wakakimbilia nje. Kenneth akawakataza wasimguse, maana hii ilikuwa ni roho ya kishetani inamsumbua. Si mmoja akajichanganya kwenda kumgusa Jessica, unaambiwa alikula kubwa huyo. Ile roho ikamchukua Jessica na ikampeleka kuelekea gizani. Unaambiwa watu wote walichoka choka mbaya mbovu. Siku zote iwe kwa vilio ama sherehe, maisha lazima yaendelee. Ilibidi tu waendelee kupambana kutafuta njia ya kutoka huko msituni, lakini punde ule mti ukatokea tena kuziba ile njia, kumaanisha sasa hawatakiwi kuondoka bila kuimaliza ile kafara. Sasa walichokifanya wakawa wamerudi katika lile boma lao. Kenneth akawa ametoa kitabu hapa, kuna kitabu fulani alikiokota, akasema ili kukamilisha jambo hili la mapacha tunahitaji alama, damu na nini? Kenneth sema na kafara. Hey, yani mimi sitaki kufa katika huu msitu, sitaki kabisa. Inatosha, inatosha. Kenneth, vipi kuhusu hiyo kafara? Inahusu nini? Akasema ni kujitolea, inatakiwa mtu mmoja ajitoe sadaka. Watu wakapinga kujitoa tena. Sasa alichokifanya Kenneth ikabidi aziite zile roho mbili za wale mapacha, Iclovia, Metisia. Alivyoziita basi zikatokea pale. Akataka kujua ni nini chanzo kilichosababisha wao kupoteza uhai, hivyo wakamtupia kimbola cha moto, basi wakampeleka moja kwa moja mpaka sehemu waliozikiwa. Na hili ndio tukio tunaloonyeshwa jinsi ilivyokuwa. Sasa kwa nini wanawafanyia hivi? Wanaogopa nguvu zetu, wanafikiri sisi ni hatari, lakini hamkuwa na makosa yoyote. Yalikuwa ni makosa yao, ni waongo pia ni wasaliti. Msubiri, kama niliziona hizi sura kabla. Pale pale Kenneth akarudi katika ulimwengu wake. Vipi, umeona nini? Akasema kwamba wale waliosababisha kuna wengine ni ndugu zangu, kumaanisha sasa anatakiwa kulipia hili swala. Sasa ikabidi wafanye maombi ya kafara, na kafara yenyewe ni ya Kenneth. Baada ya muda Kenneth akawa amewasimamisha wote, akawaambia kwamba maombi ya kafara yamekataliwa, hawamuhitaji yeye tena, wanamtaka Miss Amanda.
Ikaonekana kabisa Miss Amanda damu yake ndio inaendana kutolewa kafara. Hivyo Miss Amanda ikabidi akubali, na hii yote ni kwa sababu tu ya kuokoa maisha ya watu wengine. Basi bwana, Miss Amanda akawekwa tayari kwa ajili ya kutolewa kafara, hivyo na zile roho mbili zikawa nyuma yake zikimsubiri. Lakini Kenneth akawa analia sana, maana anaenda kumpoteza mwalimu wake. Miss Amanda akasema kwamba hakuna jinsi wala suruali ya kitambaa, hivyo kila kitu kinatakiwa kiende kama kilivyopangwa. Yaani leo hata Tessa mwenyewe analia. Basi bwana, zile roho mbili zikatoa kafara yao, alafu zikamaliza kwa kusema huu ndo mwisho wa stori nzima. Kisha zikayayuka yayu. Unaambiwa kilichobaki ni masikitiko, vilio, majonzi na mioyo iliyojawa maumivu ndani yake. Basi bwana, asubuhi yake ikabidi waanzishe safari ya kurudi nyumbani. Sasa walivyofika hapa wakawa wamepoteza mwelekeo, hivyo Kenneth akawa amekaa hapa chini kuiomba tena mizimu. Sasa wenzake wakawa wanajiuliza huyu jamaa anafanya nini hapa? Mara ikatokea karatasi ya ramani kwenye begi lake. Tessa akasema kwamba siwezi nikakuamini tena wewe, nini unafanya vitu kama hivi? Akasema mimi sihitaji uniamini, lakini ipo siku utaniamini. Basi ikabidi wamnyanyue pale ili kusudi waendelee tu na safari. Sasa kuna sehemu akawa amefika, mara kimbola kikampiga Kenneth, akadondoka pale pale na kupoteza maisha. Unaambiwa walilia sana kumpoteza Kenneth. Lakini mwisho wa siku tunakuja kuonyeshwa gari hapa. Basi ile gari ikawa imepaki kando ya barabara, dereva akawa anamwamsha abiria wake aamke. Kumbe alikuwa ni Kenneth bwana. Ina maana hii yote ilikuwa ni ndoto. Sasa huku shuleni tunamwona Miss Amanda akiwa na wanafunzi wake wote, na hapa ndio wanajiandaa kwenda kutembelea ule msitu. Ina maana ile ndoto ambayo alikuwa akiiota Kenneth inaenda kutimia sasa. Hivyo wanafunzi wote wakawa wanapanda kuingia kwenye gari. Jida akawasha gari wakatembea. Huku napo Kenneth anawawahi ili akawazuie na ile safari, lakini akawa ameshachelewa. Na huu ndio mwisho wa kichupa chetu ambacho kinaenda kwa jina la Whispering Woods. Kwa nami storyteller wako Rama Mtanzania aka Mboga Boy. Hivyo usisahau kuturn notification bell, kusubscribe, kucomment na kulike. Shayo.